Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Tunapotaka kuelewa udongo vizuri, lazima uelewe kwamba ukimwona binadamu yeyote anatembea juu ya uso wa nchi, elewa ya kwamba huo mwili unaouona, hizo nywele, hiyo mifupa yake, hayo meno, hiyo pua, hiyo ngozi ni udongo, vilitokana kwa udongo. Mungu alichukua udongo ambao ulikuwa na unyevu ndani yake, akaanza kufinyanga kitu kama sanamu, akakifinyanga, lakini kilikuwa cha udongo. Alipomaliza kukifinyanga, Mungu mwenyewe akapuliza pumzi ya uhai toka kwenye kinywa chake, akapulizia. Alipopumzia pumzi yake ya uhai, lile dongo lililofinyangwa na Mungu kwa mfano wake likaanza kupata uhai. Uhai sio kuhema tu, ni pamoja na kuwa na nyama hii na ngozi hii na nywele hizi na kope hizi na meno haya yaliyopangiliwa meupe safi, wengine na mianya, wengine pua zao zikoje, wengine ziko za Kisomali, wengine. Mungu wote hao aliwafanya toka kwenye udongo, lakini alipopuliza pumzi hai ndio wakatokea binadamu sasa ambao unawajua. Ukimwona binadamu yoyote, awe Msomali, awe Mwarabu, awe Mluguru, awe Msukuma, ametokana na udongo.
Unasikiliza Arise FM.